Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii tunamzungumzia Zari the Boss Lady na pia vile vile tunamzungumzia mwanamuziki na mwandaaji wa muziki, yani producer anayefahamika kwa jina la QUIK RACKA ambaye amefunguka, amefanya mahojiano na vyombo vya habari vya redio kutoka nchini Tanzania ambapo amefunguka kuhusiana na mahusiano yake na pia vile vile amefunguka kuhusiana na muziki wake. Sasa alisema pamoja na kuonekana kushiriki katika tamthilia na pia vile vile akiwa amepotea kidogo katika muziki, amesema kwamba hawezi kuacha muziki kwani anauheshimu sana muziki na pia vile vile umemfungulia milango mingi. Pia vile vile amefunguka, QUIK RACKA amefunguka mbali na muziki, yeye pia ni dalali wa magari na pia vile vile ni muuzaji wa vitu kama vile vipuri, yani vipuri kama vile eleni na vitu vingine kama hivyo. Sasa pia vile vile ukiachana na hilo, kitu ambacho kimeshika zaidi hatamu au kitu ambacho kimetrend zaidi kwa siku chache zilizopita ni zile picha ambazo zilikuwa zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha QUIK RACKA akiwa pamoja na mwanadada au tuseme mwanamama mfanyabiashara, mwanamama social influencer, hapa tunamzungumzia Zari the Boss Lady, yani Zarina Hassan. Na pia vile vile watu wakawa wanahoji kwamba kuna kazi, kuna project au kwamba kuna mahusiano yoyote yale ambayo yanaendelea kati ya QUIK RACKA na mwanamama huyo Zari the Boss Lady ambaye ni mama watoto wa Diamond Platnumz. Sasa ukizungumzia swala hilo ni kwamba kuhusiana na mahusiano yake na mrembo kutoka Uganda Zari the Boss Lady, ambapo wameonekana wakiwa pamoja na kuzua gumzo mitandaoni, ni kwamba QUIK RACKA amesema kwamba uhusiano wangu na Zari umeanza kutokana na kazi ambayo wanafanya. So hicho ndo kitu ambacho QUIK RACKA ameweka wazi kuhusiana na ukaribu kati yake yeye na Zari the Boss Lady, ni kwamba kuna kazi wanafanya. Ni kama vile ambavyo nilishawahi kusema katika, kama unafuatilia zaidi video zetu, ni kwamba kuna siku nilishasema kwamba mahusiano yao inaonekana kabisa walikuwa wako studio, na ili kama wako studio it means kwamba kuna mambo mawili. Moja ni kwamba kuna wimbo unakuja labda, au mbili kuna kazi kama vile project kwa ajili ya matangazo na vitu vingine kama hivyo. Na kama vile caption ya katika zile picha ni kwamba QUIK RACKA aliweka kabisa kwamba ile ilikuwa ni caption akiwa anamfundisha Zari kutamka maneno ya Kiswahili kama vile kifyonzeo, na hilo ndo lilikuwa tatizo. Walikuwa wanahangaika kumsaidia Zari aweze kutamka hivyo kifyonzeo. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kabisa moja kwa moja ilikuwa ni kazi, ni project kwa ajili ya matangazo ya bidhaa fulani hivi kama pads au Pampers. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Cha msingi zaidi kwako wewe ni ku make sure una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Wajanja wote tuko hapa, wote tunaenda pamoja. Hii ni East Drama. Your boys out.